Yes, sir, I hope you good kokote ambako umeweza kunitegea sikio lako na tunasikilizana vizuri zaidi ya jana. Sasa karibu ni kujuze kile ambacho Haji Manara anaendelea kukiendeleza huko kwenye mitandao ya kijamii. Haji Manara bwana amekuwa sasa hivi akitupostia tu kuhusiana na life ambalo analoishi hivi sasa. Tulishuhudia juzi tu alitupa taarifa kwamba kuna simu ambayo imeweza kupotea, lakini pia akatuthibitishia kwamba simu ile ameweza kuipata. Lakini pia tulishuhudia kwenye birthday yake familia ya Diamond Platnumz ambaye ni mwanamsanii wa muziki wa Tanzania iliweza kuhudhuria kwenye birthday yake ile party. Alikuwepo mamake mzazi Diamond alikuwepo pale, lakini Esma Platnumz ambaye tunafahamu kama ndo dada yake Diamond alikuwepo pale. Uncle Shamte ambaye ndio baba ambaye yupo hivi sasa kwa mama Dangote naye alikuwepo pale. Lakini ukiachana na hao, kina Juma Lokole na baadhi ya watu wengine wa Wasafi pia walikuwepo kwenye kumbukizi ya birthday ya kuzaliwa ya Haji Manara ambayo ilifanyika pale Mlimani City, na sisi kama Bona TV ndo tuliweza kufanya coverage nzima ya ile shughuli bwana, na tuliona shughuli ilikuwa imefana, ilikuwa ina vitu vingi sana kwenye masuala ya mapambo yalikuwa yako poa, masuala ya vinywaji, chakula, watu walikula na kunywa kwa kujigaragaza. Ilikuwa burudani ilitolewa kwa aina yake, watu walicheza buzuki mpaka ilifikia hatua wenyewe wakasema bas. Kwa hiyo ilikuwa ni birthday ambayo ina mambo mengi kidogo. Sasa leo kupitia ukurasa wa Instagram, Manara ameweza kutujuza kwamba yeye pamoja na familia ya WCB wako vizuri, ni wana uhusiano mzuri sana, tunaweza tukasema kwamba ni family friends na vitu kama hizo. Kwa hiyo Haji Manara aliweza kuposti picha ambazo zinaonesha familia ya WCB ikiwa nyumbani kwake, walikwenda kumtembelea. Mama Dangote alikuwepo pale, nilimuona Esma Platnumz, mamake Haji Manara alikuwepo pale, ndugu zake Haji Manara na Haji Manara mwenyewe pamoja na mke wake Haji Manara anayejulikana kwa jina la Ruby, naye pia alikuwepo. So baada ya Haji Manara kuziposti hizo picha, then aliweza kuambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: jana usiku mimi na mke wangu Ruby tuliwaalika Mama Dangote na Esma Platnumz na Priska Kisuda pamoja na mama yangu na watoto wetu wadogo kwenye chakula cha usiku nyumbani kwetu Masaki. Ilikuwa ni siku nzuri, anasema ilikuwa ni siku nzuri wenye furaha na vicheko vingi, huku tukifurahi mapishi ya mwanamke wa kisasa mwenye kulijua jiko. Akamtagi mke wake Ruby, mke halali wa Bugatti. Tulienjoy na nilifurahi mimi na familia yangu kuwakaribisha familia hii rafiki yangu ya rafiki yangu Nasibu Abduli Diamond Platnumz, na ulikuwa usiku mzuri huku rafiki yetu Priska Kisuda akijiunga rasmi na sisi kwenye hii familia pendwa ya Mr and Mrs Bugatti. Huo ni ujumbe ambao Manara aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akitujuza kwamba jana aliweza kuialika familia ya rafiki yake Diamond Platnumz nyumbani kwake Masaki. Mama Dangote pamoja na Esma walikuwepo pale, wao ndo waliwakilisha kwenye upande wa familia ya Diamond Platnumz. Lakini pia mama yake Manara alikuwepo pale, Manara mwenyewe alikuwepo, pamoja na rafiki yake mpya ambaye anajulikana kwa jina la Priska Kisuda, naye pia alikuwepo hapo nyumbani kwa Manara. Kwa hiyo Manara anasema kwamba ilikuwa ni usiku ya kula na kujigalagaza, wana msosi ulisimamiwa na mke wake Ruby, na maana Ruby ndo aliingia jikoni. Kwa hiyo baada ya Manara kuandika hivyo, niliona baadhi ya watu waliweza kutoa comment kutokana na kile ambacho Manara amekiandika. Wa kwanza ni alikuwa Esma Platnumz, aliandika: kakaangu asante, wifi yangu Ruby kachakula kilikuwa kitamu mpaka kingine tulifunga, akaweka na kimoji cha kucheka. Lakini pia nilimwona mwingine alipita na kuweka kimoji ya moto, huyu mwingine aliweka emoji ya kucheka akisema muoe kabisa. Huyu mwingine akasema ndo hadi useme nyumbani kwenu Masaki, ungeishia tu nyumbani ingekuwaje bwana, wanazengo hayo. Hizo ndo comments zao. Huyu mwingine alisema tulienjoy sana kwa kweli, shukurani pia kwa mwaliko wewe pamoja na familia yako. Huyu ni Priska Kisuda ambaye pia naye ameweza kutajwa kwenye ile caption ambayo Manara aliweza kuiandika. Huyu mwingine alipita na kusema vile vijana tunawaacha wazee wetu, hasa baba, anasema hasa baba, na kuwaweka mbele sana mama zetu, ndivyo itakavyokuwa kwako kipindi umezeeka, watoto wako watakuweka nyuma kuliko mama yao ambaye atakuwa anapewa nafasi ya mwanzo kwenye mambo muhimu. Hii haitokani na upendo bali inatokana na tabia tunazowafundisha watoto wetu kuhusu wazazi. Point to note, Tuwape nafasi sawa wazee wetu katika nyakati za furaha na huzuni. Ujamaa kitu alichokimaanisha, anaona tu hapa kwenye huu mwaliko kuna mama Manara, lakini hamuoni mzee Haji, mzee Manara mwenyewe hamuoni hapa. Sasa ndo maana akaandika kitu kama hicho. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya comment ambazo watu wameweza kuzitoa kutokana na kile ambacho Manara ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akitujuza baadhi ya watu siku ya jana aliweza kuwaalika familia ya Diamond Platnumz nyumbani kwake, wakala chakula cha usiku. Ilikuwa ni siku yenye furaha kwa upande wao, na ilikuwa ni siku ya kuburudika sana, na ilikuwa ni siku ambayo waliweza kujuana vizuri. Priska Kisuda naye pia aliweza kukaribishwa akiwa ni moja katika watu ambao wameungana katika family partners na vitu kama hizo. Kwa hiyo hayo ndio yanaendelea, na una lipi la kuniambia? Ambao weka comment yako kule YouTube, usisahau kusubscribe na kufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. God the name ni Mswahili, ukiniita Vina Mswazi, ilikuwa vyedi zaidi ya jana. Good day.